Mheshimiwa Mdunduzi akasimama, akawa anamwangalia Tana kwa mshangao, kama asiyesikia, kama asiyeamini anachokisikia kutoka kwenye kinywa cha Tana. Mimi nikawa nimepigwa na butwaa, najiuliza ina maana Tana na huyu mzee ni mtu na mtoto wake. Nikajiuliza inawezekanaje kwa jinsi Tana alivyokuwa anamuita huyu mzee tapeli na jinsi alivyokuwa anamsema kiasi kile, ina maana ni baba yake. Kwa hiyo walikuwa wanafanya maigizo, mbona kama sielewi kinachoendelea. Tana akawa analia kwa uchungu sana. Mheshimiwa akamuuliza Tana, huyu ni baba yako? Tana akawa analia bila kujibu chochote. Mheshimiwa akaita Tony. Baada ya sekunde chache, mmoja kati ya walinzi wake akaingia. Alipoingia mheshimiwa akasema, mtaklia haya mazingira hapa, lakini hawa wawili nitawahitaji kwa mazungumzo zaidi. Akawa ametuonyeshea kidole mimi na Tana, kisha akaondoka mule ndani ya kile chumba. Alipoondoka tukabaki mimi na Tana ambaye alikuwa analia sana, na mwili wa yule mzee ambao ulikuwa umetoka damu nyingi kwenye tundu lililotobolewa na risasi kichwani mwake. Baada ya muda kidogo tukasikia mlio wa ambulance ukilia kuja usawa wetu. Tana akawa analia tu pale chini. Tana alikuwa amevaa mavazi ya kiraia. Baada ya sekunde kadhaa ile ambulance ikafika. Wakaingia watu wakiwa wamevaa makoti ya daktari, huku mikononi wakiwa na gloves. Wakamsogeza Tana pembeni ya mwili wa yule mzee, wakaubeba ule mwili wakaondoka nao. Mule ndani tukaachwa mimi na Tana. Tana alikuwa akilia tu. Nikamuuliza, ina maana yule mzee ni baba yako? Mbona sielewi? Tana akawa analia tu bila kunijibu chochote. Nikarudia kumuuliza lile swali. Tana akawa anafuta machozi, kisha akaniuliza, mheshimiwa amekwambiaje? Nikamwambia nijibu kwanza swali nililokuuliza, ndio uniulize swali. Nimekuuliza yule mzee ni baba yako? Tana akakaa kimya kidogo, kisha akaniambia ndio, ni baba yangu mzazi. Kwa mshangao nikamuuliza kivipi? Inawezekanaje? Mbona sielewi? Tana akawa yupo kimya. Nikamuuliza ina maana na yeye alikuwa anajua kuwa wewe ni mwanae? Tana akajibu kwa kutikisa kichwa kukubali. Kisha baada ya sekunde kadhaa za ukimya akaniuliza, mheshimiwa amekwambia nini alipokuja humu ndani? Nikamwambia alipoingia hakudeal kabisa na mimi. Alimwangalia sana yule mzee, kisha akamwambia, nilipokuona uwanjani na kule dukani sikuweza kukutambua. Baada ya kumweleza tu maneno hayo, akatoa bastola akamfiatulia risasi. Tana akawa anatikisa kichwa kusikitika, huku analia kwa uchungu. Ghafla mlango ukafunguliwa, wakaingia watu wawili wanaume waliokuwa wamevaa kiraia. Walipoingia wakatuambia twendeni. Tukatolewa mule ndani moja kwa moja tukapelekwa kwenye gari aina ya Land Cruiser VX nyeupe iliyokuwa imepaki nje ya kile kituo cha polisi. Tukaingizwa nyuma ya ile gari.
Huku kukiwa na askari mmoja mwenye bunduki na wale jamaa wawili waliovaa kiraia. Gari ikaondoka, ikawa inaelekea tusipopajua. Gari ikaendeshwa, ikaenda kuingizwa kwenye nyumba ambayo ilikuwa karibu kabisa na ufukweni. Ilipoingia tukashushwa, tukapelekwa kwenye chumba, tukafungiwa. Wale watu wakaondoka, tukaachwa mule ndani ya kile chumba, mimi na Tana tu. Mimi nikawa nipo kimya, Tana naye alikuwa kimya, analia taratibu taratibu. Baada ya muda kidogo kupita, nikamuuliza Tana, bado sijaelewa, kivipi yule mzee ni baba yako? Ulikuwa unajifanya kama hamjuani. Tana akawa yupo kimya. Nikarudia kumuuliza lile swali. Tana akaniambia, hapa inabidi tufanye tunavyoweza tutoke. Tukiendelea kukaa hapa mpaka mheshimiwa afike, basi tutauliwa. Nikamuuliza tunatokaje hapa sasa? Tana akaniambia ndio inabidi tufikirie, tufanye tunavyoweza tutoke. Nikamwambia mimi sina ushirika na wewe, siwezi kuweka ushirika wowote ule na mtu nisiyemjua. Wewe na baba yako mmekuwa mkinichanganya muda wote huo, siwaelewi. Kwanza mpaka sasa bado najiuliza kivipi inawezekanaje yule mzee kuwa baba yako? Ina maana siku ile ulivyotukamata ukamfunga pingu, ulikuwa umemfunga pingu baba yako, na kwa nini ulifanya vile? Tana akawa yupo kimya. Nikamwambia kama ni kufa basi acha tutufe humu ndani, lakini huwezi kunitapeli kama alivyonitapeli baba yako. Tana akawa yupo kimya tu, hana cha kuzungumza. Mimi moyoni nikajiambia, ina maana huyu Tana na baba yake wote wawili ni matapeli, au walikuwa na mpango gani? Mbona yule mzee hajawahi kunieleza wala kuonyesha kwa namna yoyote ile kuwa Tana ni binti yake? Nikajiambia hawa walikuwa na malengo yao, sio bure. Nikajiuliza, na kwa nini mheshimiwa aliniambia kuwa nimeingizwa kwenye vita isiyonihusu? Nikajiuliza kuna vita gani? Na kama hiyo vita hainihusu, ni vita ya nani na nani? Kiufupi, maswali yote niliyokuwa najiuliza yalikuwa ni maswali yasiyo na majibu. Nilikuwa nimevurugwa, sielewi kinachoendelea. Tana akawa yupo tu kimya na mimi nipo kimya, lakini kila mtu anawaza na kutafakari kivyake. Tukakaa mule ndani kwa masaa matatu, ndio tukashtuka kusikia sauti ya vishindo vya watu wakitembea. Walikuwa wakitembea kuja usawa wa kile chumba ambacho tulifungiwa. Mimi moyoni nikawa nina hofu, najiuliza sijui ni kina nani hao, au ndio watu wa kuja kutuua kama Tana alivyosema. Nikajiambia kama ningekuwa naweza kufanya cha kufanya nikatoroka humu ndani, ningefanya hivyo. Zile hatua zikapigwa mpaka wakafika mlangoni, wakafungua ule mlango kwa funguo, wakaingia mule ndani. Kuingia alikuwa ni mheshimiwa Mdunduzi akiwa na walinzi wake watatu. Mheshimiwa alipoingia tu akawaambia walinzi wake, nisubirini nje. Walinzi wakatoka mule ndani Wakatuacha mimi, Tana na mheshimiwa. Mheshimiwa akawa anatuangalia tu, kisha akaanza kutokwa na machozi. Mimi moyoni nikajiambia haya ni machozi ya hasira. Kitakachofuata hapa ni kutumalizia hizi hasira zake sisi. Mheshimiwa akamgeukia Tana, akamuuliza, kwa nini umeingia kwenye vita isiyokuhusu? Vita hazirithiwi. Vita ya baba yako sio vita yako. Tana akawa yupo kimya tu. Mheshimiwa akamuuliza, ni pesa au ni nini kimekushawishi? Tana akaendelea kuwa kimya. Mimi nikamwambia mheshimiwa, samahani, mbona mimi sielewi? Mheshimiwa akaniambia, wewe najua hakuna unachoelewa. Umekutana na tapeli wa kiwango kikubwa sana. Sio rahisi kujua chochote kile, lakini itabidi ujue tu. Mheshimiwa akasema, mnajua madhara ya mlichokifanya? Mimi na Tana sote tukawa tupo kimya. Mheshimiwa akarudia akauliza, mnajua madhara mliyoyasababisha kwa kusambaza picha zangu za utupu? Sote tukaendelea kuwa kimya. Mheshimiwa akauliza, hivi mnajua kuwa hata hao walinzi wangu ninaotembea nao kwa vyovyote vile ni lazima watakuwa wameziona picha zangu za utupu? Mabosi zangu, viongozi wa juu, maafisa wote ninaowazunguka na kuwaongoza, lakini pia wananchi wote ambao walikuwa wananiheshimu kutokana na wadhifa wangu nilionao. Mnajua kama hawa wote wameziona zile picha? Mnajua namna mlivyonivunjia heshima niliyoijenga kwa miaka na miaka? Mheshimiwa akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu, macho yake yakawa yanabubujikwa na machozi. Baada ya sekunde kadhaa za kulia, akasema, kama nisingekuwa mtu jasiri, basi saa hizi ningekuwa nimeshajipiga risasi ya kichwa nikajiua, kwa sababu magazeti yote, vyombo vyote vya habari vinazungumzia swala hilo. Huko mitandaoni ndio usiseme, kila unapoingia inazungumziwa connection yangu. Adui yangu ameshinda hii vita, lakini ameshinda kwa kuniacha na madhara makubwa sana, makubwa mno. Nilipigiwa simu ya moja kwa moja na Mheshimiwa Rais muda mfupi tu baada ya zile picha kuanza kusambaa. Akaniuliza mambo mawili ambayo kiukweli sikuweza kumjibu. Aliniuliza, ni kweli hizi picha ni wewe? Sikumjibu. Akaniuliza pia kama ni kweli wewe ndio huyu, hizi picha ni zako, unadhani unastahili kuendelea kutumikia nafasi unayoitumikia? Nisiwafiche, mpaka sasa sijamjibu Mheshimiwa Rais swali lolote kati ya haya maswali mawili aliyoniuliza. Lakini kiuhalisia natakiwa nisimalize masaa 12 bila kumwandikia Mheshimiwa Rais barua ya kujiuzuru, jambo ambalo sikuwahi kulifikiria maishani mwangu. Tena najiuzuru Huku nikiwa nimechafuliwa, heshima yangu yote imekwisha. Mheshimiwa akasema nitajiuzuru kwa kuwa nimelazimika kufanya hivyo, lakini sitojiuzuru mpaka nijue ni nani haswa yupo nyuma ya hili, sababu hii vita sio vita kama inavyoonekana. Najua hii vita ina mtu nyuma yake. Nina masaa 5 kutoka sasa, natakiwa niwe nimeshajiuzuru. Sitokubali yafike masaa 12. Mheshimiwa anaweza asisubiri tena kujiuzuru kwangu, akatengua uteuzi wake kwangu. Ni bora nijiuzuru, nilinde heshima yangu kisiasa. Sasa ndani ya haya masaa 5 nataka nijue ukweli, ni nani yupo nyuma ya hii mission ya kunichafua, ili kuhakikisha natoka kwenye nyadhifa nilionayo. Hii ni vita ya kisiasa na hii ni vita ya kale. Hakuna wa kunifanya nijue ukweli isipokuwa nyinyi. Baada ya mheshimiwa kusema vile tu, mimi pale pale nikamwambia mheshimiwa, mimi naomba nikueleze ukweli wote ninaoujua. Huyu aliniambia kuwa mwanaume wake. Mheshimiwa akanikatisha kabla sijaendelea, akaniambia wewe ulitapeliwa bila kujijua. Hakuna ukweli wowote utakao kuwa nao wewe. Wewe uliongopewa ili utumike. Bila kufanyiwa walichokufanyia, usingeweza kupata ujasiri wa kuja kunitongoza. Usingeweza. Sasa huyu anaujua ukweli halisi, lakini ukweli wake pia utakuwa haujakamilika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu na yeye ametumika na baba yake, ima kwa kujua au na yeye kwa kutapeliwa kama ulivyotapeliwa wewe. Lakini alijua kuwa ni nini anatakiwa kukifanya, na ndiyo maana akafanya kama inavyostahili. Tana akasema, na mimi baba yangu amenitapeli pia, amenitapeli. Alinieleza na kunithibitishia kuwa mwanaume niliyempenda sana aliachana na mimi sababu yako wewe mheshimiwa, na alifanikiwa kunitapeli kwa sababu alifanikiwa kunipa ushahidi wa wewe kunichukulia mwanaume wangu. Alifanikiwa kupandikiza chuki dhidi yako moyoni mwangu. Alifanikiwa sana, na alifanikiwa sababu alikuja kama mtetezi wangu na kula viapo vingi sana ya kuwa haiwezekani kukubali kuonewa sababu ya madaraka yako ulionayo. Alinifundisha kuwa hata kama wewe ni kiongozi mkubwa nchi hii, bado kuna nafasi nzuri ya kukufunza adabu kwa kitendo ulichonifanyia cha kunichukulia mwanaume wangu. Mapandikizo yote ambayo baba aliyafanya kwangu yalikuwa ni mapandikizo ambayo yalinipa ujasiri wa kulipa kisasi, ujasiri wa kutamani kukuona ukilia kwa uchungu kutokana na kisasi nitakacholipa. Nikawa nina kiu ya kuyaona machozi yako ili furaha yangu irudi, ijengeke upya, niamini kuwa nimelipa kile ulichonifanyia.
Uliniumiza na mimi nitakuumiza. Tana akanyamaza baada ya kusema vile. Mheshimiwa akamuuliza Tana, mwanaume wako ni Ronald? Tana akasema ndiyo, Ronald Buze. Mheshimiwa akatikisa kichwa kusikitika huku akitabasamu. Akasema Ronald alikuja kwangu kama mtoto wa Sudi Mnali, na alikuja na barua kutoka kwa baba yako kuwa yule ni mwanae wa kumzaa, na kwa kuwa yeye yupo gerezani na ni rafiki yangu siku nyingi, akaomba nimsaidie kijana wake apate kazi. Kweli kwa tamaa zangu nilivutiwa na kijana yule, nikafanya naye niliyoyafanya. Kwa hiyo ndiyo maana nasema nyinyi nyote wawili mmeingizwa kwenye vita isiyowahusu. Baba yako ndiye aliyemtuma Ronald kwangu, na alifanya vile makusudi ili atumie kutembea kwangu na Ronald kama mbinu ya kuupata ushiriki wako kwenye hili, na amefanikiwa. Amefanikiwa sana. Amefanikiwa kuwatapeli nyinyi nyote. Nimejua kuwa aliwatumia nyinyi kuwatapeli mnifikie mimi na kunidhuru. Sasa ni lazima nijue kwa nini alifanya hivyo. Ni nani yupo nyuma ya hili? Sababu najua tu alifanya hilo kwa sababu ya pesa. Sudi mbele ya pesa anaweza kufanya chochote. Hana tofauti na mjomba yake huyu. Hawa wote walikuwa ni marafiki zangu wa karibu sana, na hawa walikuwa ndio matapeli wakuu hapa nchini. Sasa kwenye hili nyinyi mpo wanne. Akaninyoshea kidole akaniambia, wewe, huyu Tana baba yake na mjomba yako. Baba yake huyu ameshakufa. Sasa hebu ngojeni. Mheshimiwa akafungua mlango wa kile chumba, kisha akasema mleteni. Aliposema vile, baada ya muda akaingizwa mtu mwanaume aliyefungwa pingu, aliyevaa nguo sare za gereza, anafanana sana na mama yangu. Alipoingizwa, mheshimiwa akasema, sasa nitawaacha humu kwa masaa 3, mjadiliane. Nikirudi humu nataka nimjue aliye nyuma ya hili. Nisipomjua nitawaua wote watatu, mumfuate mwenzenu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.